Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 4 Septemba 2019, Jumatano katika juma la 22 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kuwa na moyo wa kusali na kuwatumikia wengine, hasa wahitaji. Basi tumwombe Mungu atujalie kutambua wajibu wetu kama Wakristo na atupatie nguvu ya kumtangaza kwa nguvu zetu zote. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 38 hadi 44. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi, wakipiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, "Imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa." Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba kukwepa kujikabidhi kwanza kwa Mungu kabla ya kuanza shughuli zetu za kila siku ili tutimize vema wajibu hizo. Somo la Injili linamuonesha Kristo kuwa mfano bora kwetu kujitoa kwa ajili ya wengine. Katika Injili tumesikia Yesu anamponya mama mkwe wa Petro. Tunaambiwa kuwa kisha kuponywa mama huyu aliwatumikia. Rejea Luka sura ya 4 aya 39. Tunajifunza kwamba uzima wa afya tunaojaliwa na Mungu ni kwa manufaa ya wenzetu na si kwa manufaa binafsi. Mungu anatujalia afya ili tumtukuze yeye na kuwatumikia na kumtumikia kwa kuwatumikia jirani zetu. Wapendwa, mwovu shetani anapokuwa ndani yetu hututenga na jirani zetu na kutuweka mbali na Mungu. Yesu anaonyesha huruma kwa wagonjwa ambao kimsingi walikuwa wametengwa na jamii. Kwa huruma yake anawakemea pepo wachafu na hivyo anawapatanisha watu wale na Mungu pamoja na jamii kwa ujumla. Leo tunakumbushwa kuwa mwana wa mtu hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 28. Watu wanamtafuta, hawataki awaache. Alipoombwa kubaki na wale waliotumikiwa naye, hakusita kuwakumbusha kuwa ilimpasa akahubiri habari njema miji mingine pia kwa maana ametumwa kwa agizo hilo. Utambuzi huu wa wajibu wa kichungaji unabubujika kutokana na maisha ya sala, yaani tafakari. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu alijitenga apate muda wa kutafakari na kusali. Ilimpasa atafute sehemu iliyotulia ili apate kusali. Sala inamtia nguvu ya kuendelea kutenda kazi yake ya ukombozi. Nasi mara nyingi tunasongwa na shughuli za dunia na kukosa muda wa kusali. Tunaalikwa tutenge muda wa kujipatanisha kwanza na Mungu. Wingi wa majukumu tulionayo usitufanye tukose muda wa sala, kushiriki katika sala za jumuiya na pia sala binafsi. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo aliye neno wa Mungu yu kati yetu. Ni wajibu wetu kujibidisha kumtafuta ili atuponye madhaifu yetu, aokoe roho zetu. Basi tunaalikwa kutambua wajibu wetu kama Wakristo, kutafakari na kusikiliza kila siku ujumbe wa Muumba wetu kwa ajili ya ukombozi wa roho zetu na roho za wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateli Emmanuel Mashenene wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Tuiombee mito